Jina ngome nyingine sina, nitamkapo jina, ngome nyingine sina. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuketi kidogo. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa kutenda mema moyoni mwangu. Hilo jina ni jina linalopita majina yote. Tunapotamka jina hilo, maana yake hatuna jina lingine. Hilo ikiwa tumelibeba moyoni mwetu, linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa nitende mema moyoni mwangu, moyoni oh, nimembeba Yesu moyoni mwangu, nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa kutende mema moyoni mwangu, moyoni mimi nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, kweli nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa nitende mema. Tusimame wapendwa, tungeweza kujiuliza kwa unyenyekevu, hili jina pamoja na kuwa watu wengi hawaishi neno, hatutaki sana kulitii neno kama linavyoagizwa, lakini hata hivyo jina la Bwana Yesu Kristo linasifiwa na wengi. Jina la Bwana Yesu Kristo linasifiwa na wengi, hata wasiomcha Mungu bado angetaka hata kukusalimia Bwana Yesu asifiwe, angesalimia Bwana akubariki, ila hata hivyo hataki kujihusisha na utaratibu wa neno. Hivyo jina hili linasifiwa na wengi, ila ikiwa tumelibeba sasa, tumelibeba mioyoni mwetu, yatupasa sasa kutenda mema, yatupasa kutenda mema. Mfalme wetu wa ajabu, Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya sana wakati huu tena tunapokuja mbele zako Bwana. Ni kweli Bwana Yesu Kristo, tumekuja jinsi tulivyo, ni watu tunaopungua, tunahitaji marekebisho, tunahitaji kurudiwa na wewe Bwana. Jioni hii naomba ukaseme na kila mmoja, sema na mioyo yetu Bwana, naomba uturekebishe, uturudi Bwana Yesu Kristo kwa hilo neno lako ambalo Bwana lafaa kabisa kwa mafundisho. Bwana tuonye, tukaripie Bwana. Baba, tupe neema ya kukubali Bwana Yesu Kristo kurudiwa na wewe, tukasimamishwe Bwana Yesu Kristo Baba Mungu uliye na wewe kwa njia ya neno lako Bwana. Roho Mtakatifu, njoo ukatuhudumie. Wewe ni mwalimu ujuaye kufundisha, njoo tufundishe Bwana. Baba, njoo tutoe katika shida na mateso, katika hali ya ugumu Bwana Yesu Kristo wa mioyo na ukaufu Bwana Yesu Kristo wa kiroho, tuwekee Bwana Yesu Kristo huo ulaini Bwana. Baba, moyo wa nyama Bwana unaokubali kupondeka, kupokea mafundisho yako Bwana. Baba, tuhurumie kwa yote Bwana Yesu Kristo tuliohusika kwayo, tuliotenda Bwana, tulionena Bwana Yesu Kristo, tuliowaza Bwana Yesu Kristo, na hata Bwana Mungu, namna tumetembea, tunajisalimisha kwako, tunaamini Bwana wewe utaturekebisha. Tunajinyenyekeza Bwana mkononi mwako, tutakase kwa damu yako thamani iliyomwagika na jiondoa njiani. Mungu nitumie kama chombo Kwa ajili Bwana Yesu Kristo, Baba Mungu, ya kuleta uhai wako Bwana ndani ya mioyo yetu. Asante Mwokozi kwa sababu utafanya hivyo. Tusamehe wote, tuko chini ya damu yako thamani iliyomwagika. Tubariki sasa, sema nasi kwa kuwa tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo wa pili mlango wa 3. Tasoma mstari huo wa 16 kama ilivyoandikwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mungu wa mbinguni na alibariki neno lake kwa kuwa tumelisoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Tuketi. Maandiko yanatukumbusha jioni ya leo ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa mafundisho, koma, na kwa kuwaonya watu makosa yao. Sio tu kwa mafundisho, ila na kwa kuwaonya watu makosa yao, kuwaonya watu makosa yao. Kumbe sisi ni watu ambao tuna makosa. Sasa ili tuonywe makosa yetu, yafaa tupokee mafundisho toka kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tulivyokuja sisi tuna makosa, na sasa tunajifunza juu ya marekebisho. Marekebisho yanafaa sana, hasa kwetu sisi ambao tunajiita kuwa ni Wakristo. Unaona mazoea yanaenda yanashamiri kidogo kidogo. Watu siku hizi kuwahi nusu saa, ambao ndio utaratibu wa kanisa, nusu saa kabla ya mwimbishaji, wakiomba na kutubu madhabahuni hakuna. Mtu anakuja kabisa, yani hana muda wa kuomba vya kutosha na kutubu. Sasa hana makosa. Maandiko anasema huku, maandiko yanafaa kuwaonya watu makosa yao. Sasa watu wanakuja kanisani kienyeji, yani kwamba anajali sana mambo ya mwili. Siku ya ibada tumefundishwa ya kuwa mtu anakuwa na hangaiko, hana utulivu, yani anawaza ataingiaje nyumbani mwa Bwana, amenena nini, amewaza nini, ameshirikisha nini kwa watu siku hiyo, ili kusudi akifika basi ni aidha amshukuru Mungu kwa ajili ya hayo ambayo ametenda yaliyo mema na sawasawa, au atubu na kulia mbele za Mungu. Amejitathmini vya kutosha nusu saa kabla ya mwimbishaji. Ila mtu anafika, hata mwimbishaji ameshamaliza kabisa ibada, ameshamaliza kuimbisha, lakini ameshasimama mhubiri. Yani huyu alitakiwa atubu, atafakari nusu saa, aombee na wapendwa na ibada na muhudumu amwombee yeye, ndo ibada itakuwa na manufaa kwake. Leo anakuja na yeye kama alikuwa kwenye chumba cha kujisomea akijiandaa kuja kuhubiri, kwamba amekaribishwa sasa aje madhabahuni ndo aanze kuhubiri. Unaona hiyo? Sasa ndo aina ya washiriki wa kanisa ambao hata hivyo wanashuhudia ya kwamba wao ni waamini, wametoka kwenye madhehebu. Siku ya ibada watu walikuwa hawajali hata kula. Yaani anawazia, ana mzigo kwa ajili ya Mungu na watu wa Mungu, kwamba mimi na mchango gani napoenda nyumbani mwa Mungu pale, na mchango gani mimi? Kuna watu wana shida, mimi nimebeba nini moyoni mwangu? Nimebeba Yesu.
Mshairi aliimba, nimebeba jina kubwa, alikuwa anajitambua. Na sasa imenipasa kutenda mema, imenipasa sasa kutenda mema. Tumetenda mema wapendwa? Marekebisho. Sikiliza anavyosema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kuna watu watukana Mungu wapo kanisani, wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini hawajui ya kuwa wanamtukana Mungu. Unapofanya kitu makusudi, umeshaambiwa kwamba hii hapana, utaratibu kanisani huko 1 2 3, ukarudi kufanya ukaambiwa tena, maana unamtukana Mungu kwa sababu umelidharau neno. Mungu amesema utakatiliwa mbali, maana yake utauawa, unakufa kiroho, lakini unakuja kanisani. Ndio maana matokeo yake wapendwa, watu ni wagumu, wanaishi kwa misimamo yao. Yaani hatumwambieje kwamba ulikuwa uamini, umeamini sasa, achilia hichi ulichokuwepo nacho. Sasa tena anakufundisha, anakuambia sasa nilikuwa sijazoea hivyo. Yaani maana yake ni mtu ambaye hayuko tayari kukubali neno, ila anataka apelekwe kwa mfumo wa kidunia. Globalization, utandawazi, unataka haki, unataka kutambua haki za watu, uhuru wa maoni na kujieleza kanisani. Watu wasiotaka kujirekebisha. Sikiliza mpendwa, unajua watu hawajui tofauti ya kanisa na dhehebu. Madhehebu yanaongozwa kwa katiba ya kanisa, maamuzi ya baraza. Haleluya! Maamuzi ya baraza la kanisa au dhehebu, wakiongozwa na mwenyekiti wao mkuu askofu, kuja kwa katibu mkuu, kuja kwa wachungaji, wainjilisti na kadhalika, wanapokea oda kutoka juu. Kwa hiyo wao wana haki ya kumtenga mtu anayeenda kinyume na taratibu zao za kanisa, maadamu tu anatii utaratibu wa kanisa, utaratibu wa kikatiba, huyo ni mshirika hai wa chama hicho. Hilo ni dhehebu. Ila ukimwambia habari ya maandiko, neno, anakataa kwa sababu hajafundishwa hivyo yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kanisa haliongozi kwa mfumo huo wa kuridhisha viongozi na kanisa, kwa sababu unalipa madeni vizuri, kadi yako ya wanachama unalipa, michango ya kikanisa unalipa, unashughulikia majukumu ya kikanisa ambayo sasa kila mmoja au kikundi kimepewa, unatekeleza. Ukiwa na nafasi nzuri ya kifedha hauguswi, hilo ni dhehebu. Ukiwa na elimu kubwa inayojulikana, hilo ni dhehebu, linajua kwamba kuna wakati itahitajika. Ukiwa na kipaji, kipawa, yani huguswi kwa sababu wanajua utahitajika, utaenda kuwakilisha kundi hilo, dhehebu, sehemu. Ili unaposhinda, unapowashinda wengine, ni kanisa, dhehebu limetukuzwa, limesifiwa. Nakwambia mpendwa, huku haiko hivyo. Huku unaweza kuwa sawa na kila mtu huku, lakini hata hivyo ukawa kinyume na Mungu kwa sababu wewe umekataa marekebisho. Huku hakuna kutafuta sifa ya mtu binafsi huku. Na unapotoa huku, kama ni kanisa, unatoa kwa ajili ya Bwana, unamfanyia Mungu, si mwanadamu. Ila dhehebu linataka kuridhisha watu, na ndio sababu unatakiwa kufuata utaratibu wa uwezo ukakurupuka kwenda nyumbani mwa Mungu. Unafika tu hujatulia, yani ibada inaendelea, yani ndio tayari unasikiliza huku unaandika na nosi, hujaelewa, Yaani hata hujajitathmini, hulinganishi neno linalohubiriwa na maisha yako na vile ambavyo umekuwa ukitembea, hujilinganishi. Na ndio maana kuomba maombi ya toba kinaganaga kwamba ugeuzwe hamna, kwa sababu huna muda wa kutafakari. Sasa watu wengi sana wana tabia ya kidhehebu, anatoka kula anakuja na tabia. Udhehebu ni tabia, roho ya kupinga neno, kupinga Kristo, huo ndio udhehebu. Kwa hiyo unaweza usiende kwenye dhehebu, lakini ukawa unakuja huku una udhehebu, maanake una tabia ya huko madhehebuni ya kujitegemea we mwenyewe, maadamu tu na kitu fulani cha kwenda kufanya kanisani. Haiko hivyo. Tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Lafaa kwa nini? Kwa mafundisho, koma, na kwa kuwaonya watu makosa yao. Na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa maana nyingine, kama ni linafaa kwa mafundisho, maana yake ni mwongozo. Haleluya. Linafaa kutazama kama dira, ramani kwanza, halafu ndo lionye makosa yao, na kwa kuwaongoza baadaye likuongoze, liniongoze, na kwa kuadibisha katika haki, kuwatia adabu, kuwatia nidhamu. Haleluya. Nidhamu ni utaratibu au hatua ya kumrejesha mtu kutoka kwenye kuanguka au makosa yake, kumleta, kumsimamisha kwenye kweli. Nidhamu ni ile hali ya kujitawala, kujidhibiti, kujishinda mwenyewe. Nidhamu kwa kuadibisha, kuwatiisha watu kwamba hii unayoenda nao hapana. Utaratibu huu ulikuwa ni mzuri ndio kule, ila sio kulingana na neno. Tena katika haki. Tunajua kulingana maandiko ya Warumi mlango wa 10, 9 hasa 9 mstari wa 8 na kuendelea pale, imeandikwa kwamba kwa moyo mtu huamini hata akapata haki. Kwa hiyo unapozungumza habari ya haki kwamba kwa kuadibisha watu katika haki, maana yake hiyo inakuja kwa imani, imani inayotoka moyoni, kwamba mtu amekusudia, ameridhia ya kuwa mimi niko tayari kugeuzwa, kubadilika. Nilikuwa naishi kama shetani, nilikuwa natekeleza mambo ya kishetani, mambo ya kiovu. Kwa hiyo sasa manake natiishwa na adabishwa katika haki. Kwa nini? Nimeamini toka moyoni. Utaona watu wanasema mara nyingi, unajua Bwana, yani nimemwamini Bwana Yesu, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa nini imeandikwa yani kwamba yani kwa kinywa mtu ukiri hata akapata wokovu. Sasa imetangulia kwa moyo mtu uamini hata akapata haki. Moyo wako unashuhudia nini? Je, unakubaliana na marekebisho, marudia ya Bwana na mwelekeo wako au mtazamo? Mtazamo wa moyo wako, mtazamo na dira au ramani ni vitu viwili tofauti. Ramani au dira inatoka kwa Mungu, imebeba kusudi la Mungu. Ndio maana kusudi la Mungu halipimwi na mtazamo wa mwanadamu, ila mtazamo wa mwanadamu tunatakiwa tuupime kwa neno. Hiyo dira au ramani nao ni Biblia. Sasa kusudi la Mungu, hiyo dira inabeba mwongozo wa kuja kumwelekeza huyu mwanadamu. Yeye sasa ana mtazamo. Mtazamo ipo mitazamo ya aina mbili. Mtazamo ni itikio la kila ambacho dira ya Mungu inachosema. Na huo mtazamo wa mwanadamu uko akilini, unaweza kuwa wa akilini au wa moyoni. Yaani namna ya kuitikia kile Mungu anacholeta, namna anavyotathmini, anavyopokea na kukubali kugeuka, kubadilika. Huo ni mtazamo. Mtazamo unaweza ukawa hasi au chanya. Mtazamo unaweza ukawa mwovu au mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tunakuwa wakubwa sana wapendwa kupita vile ambavyo Mungu anakusudia. Mungu yeye anaonesha tabia ya Mungu ni unyenyekevu, kushuka. Sisi tunakuwa wakubwa. Unajua mtu anapokuwa mwenye haki ya kibinadamu, yeyote anayeona na haki, yeyote uwezo ukamuongoza, uwezo ukambadilisha. Yeyote anayetambua kwamba ana haki, kama hajapima, hajaadibishwa kulingana na neno, huyo mtu huwezi ukamsaidia. Mtoto unakuwa na mamlaka naye ya kumuongoza, kumtawala, kumtisha wakati hajafikia kuona kuwa na haki. Haki, mtu anapotambua haki yake anaanza madai. Yaani anapotambua tu haki yake mtu anaanza madai, anaanza kulinganisha mambo. Na ndio maana mtoto anaadabishwa, anatiishwa na mzazi wake kwa sababu hajitegemei. Yaani utegemezi wa kila kitu ni kutoka kwa mama au baba. Na ndio maana mama ana nguvu na mamlaka kwa sababu huyu hajajitegemea.
Amina.
Leo hii tunafikia mahali pa kujitegemea, na ndio maana hatuwezi kustahimili marekebisho. Haleluya.
Amina.
Marekebisho. Sasa nina haki, unanirekebisha. Yaani mimi nina haki. Nina kitu ambacho nimeshikilia ambacho nikitaka hitaji langu ninaenda nacho kuonesha kama kuponi kwenye geti au mlango. Nikishaonesha, msimamizi anayeangalia, mlinzi wa getini anaona tayari hiyo ni ruhusa ya kuingia. Nitapata vyote ninavyotaka mimi kwa sababu nilikuwa na haki. Sasa hapa anasema wapendwa, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu mpendwa ni mtu wa Mungu. Sasa hapa ni hatua ya kwanza tu ya marekebisho. Unajua watu wote Mungu anaweza akawatumia yeyote. Huyo ni mtu wa Mungu kwa jinsi ya mwili, yeyote anaweza akatumiwa na Mungu. Lakini tunatakiwa tuvuke hatua hii ya kuwa mtu wa Mungu, twende kuwa watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Maandiko yanasema hao ndio waliozaliwa kwa neno la Mungu. Ila kwa habari ya watu wa Mungu, hata mlevi mzinzi ni mtu wa Mungu, yuko mwilini. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kuwa, haleluya, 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 ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye miili.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa wote wenye miili, haijalishi ni mchawi, mganga, mwongo, kahaba, maadamu yuko kwenye mwili ni mtu wa Mungu. Na ndio maana leo tofauti inakuwa haipo. Ukija kuomba ukasema ulikuwa una shida ya 1 2 3, ukaomba Mungu akajibu, itakuwa hakuna tofauti na yule ambaye sasa kuna watu hawaombaji ila na wao wanapokea haja zao.
Amina.
Ila tofauti inayotutenganisha na watu hao, sisi kuwa watoto wa Mungu, wana na binti za Mungu, maana yake tunaishi kwa sheria ya baba yetu. Anasema kila mtu, ili mtu wa Mungu awe kamili, afikie kwenye ukamilifu, awe kamili. Wapendwa, amekamilishwa, amekamilishwa ili apate kutenda kila tendo jema, kila tendo jema.
Amina.
Unasikia inafikia hatua washirika wa kanisa wanakosa adabu, anaongea na mtu ndo anasema aha, ndo unawasikiliza viongozi wako, wachungaji wako ndo wanakushauri hivyo. Huyo mtu anakuja hajatubu, amesema hivyo, ameongea na mtu hajaja hata kuomba. Kwa kweli mimi nilisikia 1 2 3 nikajua labda fulani kwamba mmemwambia hivi, mimi nilikuwa sijamuelewa, ila kiukweli ilikuwa ni makosa kuwaingiza ninyi wakati hamkuwepo, ilikuwa ni kati yangu mimi na huyo. Anakaa tu anakuja, Ibadani anatoka. Yaani unajua imekuwa ni mazoea tu. Yaani mtu anaweza akasimama tu akakosoa tu mtumishi wa Mungu akamuunga tu kwenye shida yao, kwenye tofauti zao. Unaweza ukashangaa. Yaani ni aina ya watu ambao wamekataa marekebisho, ila kila leo wako ibadani. Na sasa wanapoingia kwenye shida wanaleta point ya kwamba niombeeni. Na sisi tunaingia kwenye kuomba, kumbe ni mtu anayetukana. Ni hatari sana kuwa na mtu ambaye ameona kwamba mtu fulani labda anaenda kinyume kidogo na kapointi kaka alikokuwa amezoea, alafu baadaye anauliza, au ndio umeambiwa, ndio umefundishwa. Unaweza ukawaza tu hivi, kweli hapo kuna mtumishi wa Mungu kwa ajili ya huyo mtu? Wewe unaweza ukajisema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwa huyo, yaani anakuona kama jambazi fulani tu. Wapendwa, tunafikia kwenye hali ya hatari sana. Na kama kuna watu ambao wanaishi kwenye mkanda wa hatari sana, ni hawa watu wanaojiita kwamba ni waaminio, ni watu wajuaji, yani sio wa rohoni. Unajua, yani sio wa rohoni wengi, sisemi wote, nimesema wengi, ila sio wote. Ni watu wa mwilini. Ungeweza kudiriki kutamka neno kama hilo ikiwa wewe utafuti laana. Ungeweza kutamka hivyo. Ni kumtukana Mungu hadharani kabisa na kukataa kuonywa. Kwa maana nyingine kwamba nilikuwa nimekueleza wewe, ila sasa hii akili sio ya kwako, maana umeipata kwa wale ambao kila leo wao hamko sawa, hamko sawa. Kwa sababu ingekuwa ni akili yako wewe, mbona hiyo naifahamu? Hiyo naifahamu. Hii msimamo huu sio wa kwako. Hebu nisaidie nani, Hesabu mlango huo wa 15. Sikiliza mpendwa. Nasikia vijana wananung'unikiana tu, yani wananung'unikiana tu. Yaani hakuna kuelekezana, huyu anaelekezwa na yeye anasema la kwake. Yaani ni hivi, mnashangaa. Lakini pia mara utasikia mara mwingine ameita mtoto mtambo, mara wewe, yani kwa kweli sio, au unashangaa kabisa. Hizi tabia za kilimwengu kabisa zinatoka, hizo kauli zinatoka wapi? Kwa watu ambao wanafundishwa neno kwamba maneno mabaya huharibu tabia njema, na kwamba ulimi huumba, kinywa huumba. Ni watu ambao wamekataa kubadilika, wamebadilika kwa maneno, lakini tabia zile zile utasikia hivi. Yaani mimi basi tu kwa sababu nimeamini, lakini nilikuwa hatari sana. Sasa huyo hajaamini kwa kuanzia, maana ni kuwa yuko kwenye msimamo ule ule, lakini anataka kuaminisha watu kwamba ameamini. Wapendwa, ifikie mahali, haleluya, nikishindwa mimi kuendelea na hili neno, neno limeletwa kwa watu wa Mungu. Niwaambie hadharani kwamba nimeshindwa, endeleeni wapendwa. Mimi nikae pembeni nikafanye biashara. Ikitokea nataka kulitii neno, nitakuja niombe msamaha na Mungu anisamehe, niendelee. Itakuwa ndo wakati kuliko kukaa tunaendelea kama tunasafiri pamoja na ninyi, kumbe mimi nina ajenda za kwangu. Sisi tunaelewana wapendwa? Unasema tu mimi kwa kweli nimeshindwa. Sio kwamba leo unarekebishwa, kesho unaibua lingine, wewe huyo huyo una lingine, lingine. Yani tunaishi kwenye wakati ambao ni wa hatari. Unasikia, yani ili mtu wa Mungu awe karibu, awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sio hiari ya kuwa ngoja. Umesikia sasa, ili andiko, kila andiko lafaa kwa mafundisho. Ndio nasikia, usiseme kwamba mimi sijui. Umelisikia sasa, ni kusema kuwa nilikuwa sijui, nashukuru.
Nitajitahidi kwa unyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tungejua mahali tuliko. Haleluya. Yani hali imebadilika, ni mbaya. Nidhamu. Nimekuwa na jambo hilo usiku, yani kwamba nidhamu. Watu waliobatizwa na waona naongea nao habari ya nidhamu, hawana nidhamu. Hawana nidhamu kabisa na wamebatizwa. Uharibifu huku unakuja kwa sababu ya watu wamekosa nidhamu. Ila naishi mtu anaona ya kuwa tunapiga kelele hapa kuleta yani sheria. Ila hata hivyo na Yesu anaamini, yani nami naamini, alafu sasa nalazimishwa. Mpendwa, mpendwa, leo hii una sababu ya kusema hivyo, si una uzima leo? Mmoja anapokuwa na nia njema kati yenu, Mungu ashuki. Tunasema watu wanakaa wanapinga neno. Ukitaka kujua wanapinga neno, hawataki kubadilika. Kila ambacho anaambiwa acha, utamuona nacho. Na ukimuuliza anasema bado sijafanikiwa, yani hataki kutii neno. Kwa mfano, wapendwa, mnaweza mkawa mnakuja na matisheti ya Goba Phone Doctor kana kwamba hili ni kanisa la nani, la shirika la nani, la hiyo ofisi. Hatujaagizwa, yani hatujaagizwa. Yani ofisi inajitegemea, huwezi ukaichanganya na kanisa. Sio sare ya kuja nayo kanisani. Mwisho wa siku inaweza ikajulikana ya kuwa nyinyi ni wanakwaya, sare ya kanisa. Mwingine atasema mimi sijapata nguo, una shati hata moja. Ukishaambiwa acha hiki, acha. Nidhamu, marekebisho. Yaani ni kuuliza sasa nifanyeje, unaambiwa cha kufanya. Hatuwezi tukawa tunaendelea na watu eti umsikilize yeye anavyoona, yani hapana. Hiyo sio shule, hata kama ni shule ya kawaida. Shule haiwezi ikavumilia eti sare school uniform ni hii, lakini mwanafunzi anasema mimi kwetu ni maskini, kwa hiyo nitavaa tu hii. Ikiwa kwamba ni maskini wameshindwa kununua, hata mwalimu huwa anajitoa ananunua sare. Sasa kuna mwingine nilikuwa namwambia, anasema mimi t-shirt yani ndo ninayo haya, yani mimi ndo ninayo haya, yani afu nishazoea. Ala, namwambia hapa hatuna, yani sisi sio washabiki wa Simba na Yanga na Arsenal sio na wapi, usiyavae. Hiyo ni brandi ya mambo ya ulimwengu, na hawa wanafadhiliwa na kuzimu. Kwa sababu gani? Mpira ni wa kuzimu kabisa. Unapovaa jezi, maana yake unatambulisha ufalme wa shetani, na iko wazi. Angalia, wanavaa tupenzi wakati maandiko huko anasema wavae mavazi yanayostiri mwili, lakini pia unaona ni ushindani, kipawa kinauzwa na kuaniwa huku na huku, mara amevunja mkataba. Huwezi ukavunja mkataba kama ingetoka kwa Mungu, Mungu angemsainisha kwenye mkataba ambao mpaka amtoe yeye. Lakini pia huwezi ukawa na kipawa ambacho ukiingia kwenye kuitumia unavunja mwingine mguu, unapiga mwingine, mara si kadi umetolewa, kadi nyekundu. Sasa umetolewa, uitie hasira timu ya kwako. Hiyo yote ni mambo ya shetani. Angalia, wananyoa vituku huku maandiko yanakataa, wanasuka manywele wanaume huku maandiko yanakataa. Sasa bado unataka useme kuwa hiyo nao ni ya Mungu, afu unajibrandi kwa hiyo. Ndio maana ukikutana na watu umevaa tu, wanaanza kukuambia hata hawajakusalimia, wanaanza kukuambia timu yetu mwaka huu iko vizuri, aise tumekupiga. Sasa unashangaa, mimi kwani mshabiki? Una brandi yao. Hiyo Hesabu mlango wa 15. Wapendwa, mstari wa 30, tunatakiwa kuwa na watu ambao wamekusudia kumfuata Bwana Yesu Kristo, wako tayari kukubali marekebisho. Hatuwezi kumuona Mungu namna hii kwamba kila mtu anatembea kwa namna anavyoona yeye, yaani kwamba mpaka atakapofikia wakati wa kuliona yeye ndo aliache. Hiyo sio kanisa. Hatuna watu special wanaojenga kanisa kwamba tuangalie tu.
Au watanunua uwanja wa kanisa. Tuangalie tu kwamba tukiwatoa, tukiwapinga, nani atanunua kanisa? Nani atanunua uwanja wa kanisa? Nani atachangia milioni labda 10 za ujenzi? Hatuna. Kanisa kwa kuanzia ni mwili wa kisiri wa Kristo. Haleluya.
Amina.
Halafu Mungu anajitetea mwenyewe kwa kupitia sasa wewe au mimi, kama tumekuwa wanyofu kwa neno. Sikiliza, hebu soma hiyo wapendwa.
Biblia inasema, lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi,
Tuwe makini. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, hiyo Hesabu 15:30.
kama ni mzalia,
Kama ni mwenyeji, yani kwamba ikitokea amebatizwa sasa, yani ameamini amebatizwa, ambapo wapo hata hivyo waliobatizwa wazalia sasa, yani watu wa yani kusanyiko lao la nyumbani ni hilo, alafu anafanya makusudi, kama ni mzalia
kama ni mgeni,
au ni mgeni amekuja tu hajabatizwa, yani yeye huwa anakaribishwa anakuja, huyo ni mgeni.
huyo amtukana Bwana,
Kwa hiyo kama anafanya makusudi yani wakati ameshasikia anafanya makusudi, awe ni mgeni hajabatizwa au alishabatizwa, huyo amtukana Bwana.
na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake,
Unajua atakatiliwa mbali na watu wake
kwa sababu amelidharau neno la Bwana
kwa sababu amelidharau neno la Bwana
na kuyavunja maagizo yake.
na kuyavunja maagizo ya Mungu.
Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake.
Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Wapendwa, tuwe makini sana, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Leo hii inatakiwa mwanamke awe mwanamke, mwanaume awe mwanaume, alafu tuwe wanyofu hivi kwenye neno.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Marekebisho. Maandiko yanaagiza. Hebu soma tena Warumi mlango wa 12. Wapendwa, tunapoenda kuomba, haleluya, haleluya,
Amina. Amen.
hakuna excuse ya kusema ya kuwa nimechelewa kanisani kwa sababu ya 1 2 3. Hakuna hii, halitakuwa kanisa la namna hiyo. Halitakuwa kanisa la namna hiyo. Dada, unakosa ibada, eti ibada za mkesha zinakuwa mara uje mara usije. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Eti nili nani? Nilishindwa tu. Ala. Nilijikuta tu. Eti mwingine nililala nikapitiwa usingizi, nikaja nikaamka muda umeenda. Unasemaje? Alafu tunataka eti tupige magoti na mtu kama huyo, tuseme kwamba eti sisi ni kanisa ambalo halijaadabishwa kwa haki, alafu tukashuhudia wengine waje kanisani eti kwamba hawako sawa na mafundisho yao, wakati walioko tu wameshindikana. Hatutafuti wanachama. Ndio maana hapa unapoamini ni kwa moyo, hakuna daftari ambalo umepewa usaini, halipo. Hakuna kiongozi wa zamu hapa ambaye huwa ana jukumu la kufuatilia kwamba mahudhurio waliokuwepo Jumatano ni akina nani, ambao hawakuwepo, ambao walitoa si sadaka, ambao sio hawajatoa nini, michango hakuna. Ni wewe mwenyewe kwa sababu ya uamuzi wako. Warumi mlango wa 12, sikia mpendwa.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu
Unasikia kwa huruma. Ndugu zangu na wasi, akiamini kuwa ni ndugu.
Ambao sasa tumezaliwa kwa damu ya Kristo Yesu, ndugu, sasa tabia tofauti zinatoka wapi? Ehe.
Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo mili kabisa, acha roho, nafsi bado kwanza, mili tu hii kwanza, mili. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai,
takatifu
maana yake iliyotengwa na ulimwengu kabisa, mili takatifu
ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
ya kumpendeza Mungu. Kwa nini mtakatifu? Umetengwa na ushirikiano na mambo ya kidunia, kwamba tunaposhikamana na mambo ya dunia tumpendezi Mungu, lakini tunapotengwa, maana yake kuwa takatifu kwa Bwana, maana yake hapo ndipo takuwa wa Mungu, tutampendeza yeye. Ndio ibada yetu yenye maana, ndio ibada yetu yenye maana. Ehe.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Sikiliza, mgeuzwe, mrekebishwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kulikuwa na nia za kilimwengu, ila tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Ehe.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Unaona sasa tunaporekebishwa hivyo ndio tunapata kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza
ya kumpendeza kabisa na ukamilifu kabisa.
na ukamilifu.
Sasa unadhani utatembeaje? Tutatembeaje ikiwa kwamba hatujageuzwa kabisa kwa kufanya upya nia zetu? Tunatembea na nia na mifumo ile ile, ila kasoro ni kushuhudia sisi ni waaminio. Hapana, haiwezi kawa hivyo. Haleluya.
Amina.
Haiwezi kawa hivyo. Haiwezi kawa hivyo. Mungu, maandiko anasema yeye haangalii sura wala vyeo vya mwanadamu. Yeye analitazama neno lake apate kulitimiza. Leo unaweza ukainuliwa hapa ibadani kwamba Yoshua omba. Ukiomba wakati hauko sawa na Mungu, maana yake unaikabidhi kusanyiko lote kwa shetani, kwa sababu haukuwa umegeuzwa nia yako kwa kufanywa upya, ukajua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Ila huku utaambiwa nyanyuka mpendwa, utuwakilishe, ombea matoleo. Unaona hiyo hatari? Natoa mfano, yaweza kuwa ni yeyote tu mimi, ila nimetaja Yoshua mfano, na kina Yoshua wapo hapa kadhaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila kwa sababu ya mazoea ya kumzoea Mungu, mtu huyo asingesema mpendwa, nashukuru sitafanya hivyo, kuna jambo sijakaa sawa. Mimi nimeona mara kadhaa hapa. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Ndugu anahubiri anasema kwamba njoo mchungaji, umalizie kwa maombi utuombe. Namwambia endelea tu. Si mnasikia? Sio sasa lazima niwe nimetenda dhambi, ila sioni huo mzigo uhalisia kulingana na kile ambacho kimehubiriwa. Kwa nini nije niharibu? Kwa nini nilete eti mazoea tu kwamba mimi ni kiongozi? Unajipima kwamba hiki kilichohubiriwa mimi sijatembea kwa mzigo huo na mguso huo, nampenda Mungu, lakini hebu tu mpendwa, malizia. Hii ni biashara nafsi za wanadamu. Haleluya.
Amina.
Inatakiwa kubadilishwa, ufikie sehemu kwa kuishi kwa imani tu, kwa imani. Haleluya.
Amina.
Haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Hiyo ni ya kidunia, sio kulingana na neno. Pendwa, kwa kumalizia, Hebu ndio nisaidie hapa kwenye ujumbe huu wa maelezo ya nyakati saba za kanisa, tuone ukurasa wa 284. Hebu ukasome hapo ukurasa wa 284, taanzia paragrafu ya pili, 284 paragrafu ya pili hata nne na penyewe utashuka. Sikia mpendo, taanzia tu shuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatakiwa tufikie sehemu tuwe na kusudi moyoni. Watu wanaokubali marekebisho, wenye mtazamo mmoja, kwamba mtazamo wa Mkristo maana yake ni kuangalia maisha hapa duniani yanatakiwa kuwaje, akitazamia maisha atakayokuja ya baadaye. Maandiko yanasema wazi ya kuwa kwamba msiyatazame yaliyo chini, yatazameni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko. Ila tuko duniani. Kwa hiyo lazima kuwepo na mikakati katika kundi, kusanyiko la Mungu. Haleluya, haleluya. Declaration, azimio, kuwepo na azimio ambalo litazingatiwa na kufuatwa, sio kuishi kiholela. Kanisa linaendeshwa kwa azimio la kikatiba, katiba ya maandiko, sio pendekezo la mtu. Sikia, kuna watu, kuna kundi la watu na kiongozi wao. Unajua, nilikuwa nawaza John Wesley, mjumbe wakati wa sita wa kanisa. Leo huu ni wakati wa saba, Laodikia. Yeye hakuhisi udhaifu wa nafsi hata siku moja, hata dakika 15. Yaani maisha yake John Wesley hakuwahi kuhisi yaani udhaifu wa nafsi katika maisha yake. Siku zote alikuwa na nguvu ndani ya nafsi yake, ila mwili wake kweli ungeuona kama unadhofika. Daudi anasema, tuliona hiyo Zaburi mlango wa 25 usiku, wakati anasema hiyo, macho yangu humwelekea Bwana daima, kwamba siri ya Mungu ina wao wamchao. Kwa hiyo mstari wa 17 pale anasema ya kuwa Bwana unifanyizie nafasi, katika shida zangu unifanyizie nafasi. Aha. Unaona, kwenye shida yeye anaomba afanyiwe nafasi kwenye shida. Unajua, ukiwa kwenye nafasi kafinyu huwezi ukajigeuza umebanwa. Aha, Daudi kumbe alikuwa anawaza kiroho kwamba kwenye shida unifanyizie nafasi niweze kujigeuza hata kwamba fikra zangu, haleluya, kisaikolojia nisione shida imenibana, kisaikolojia nione nafasi ya kupiga magoti kwamba Bwana umetamalaki, Bwana wewe ni mshindi.
Amen.
Katika shida ya ugonjwa usibanwe na ugonjwa ukakosa nafasi, usibanwe na ugonjwa ukapata pumu, maana yako ukashindwa kupumua kwa sababu ya shida. Yaani ujisikie ya kuwa hauko kwenye lockup, hauko kwenye kachumba fulani, ila uko kwenye chumba kipana. Umwambie Bwana Yesu Kristo nifanyizie nafasi katika hii shida.
Amen.
Walikuwa na mawazo ya kufikiria, wewe unanifanyia hivi, kwa hiyo sasa unanifikiriaje hivi, unanifikiriaje? Unamuuliza aliyekufanyia tukio la kukutoa kwenye neno, hana shauku na neno, unamuuliza tena unanifikiriaje, unataka kunifanyia nini? Au basi tugawane hii utagawana akiwa tu anakunyanyasa wakati mlifanya wote na kadhalika. Yaani hataki ushiriki hicho kitu kwa haki, kwa uhuru, unataka tena eti mgawane naye. Utaipata nafasi hapo, nakwambia atakunyonga. Walikuwa na mkakati, mwelekeo hao. Sikiliza, hebu soma mpendwa, haraka haraka.
Anasema Wesley alikuwa mtu mwenye nguvu za ajabu sana.
Wesley mjumbe wa Mungu wa wakati huo, wakati wa matengenezo alikuwa, alafu matengenezo yalikuwa na upendano wa ndugu, wa undugu, yalikuwa ya upendo wa ndugu. Upendo unasahihisha makosa mpendo. Usichukue upendo kana kwamba ni rundo la takataka na kila utaratibu. Pendo la Mungu linasahihisha makosa. Wesley alikuwa ni mtu mwenye nguvu za ajabu sana.
Anasema habari zake mwenyewe ya kwamba
Yeye alikuwa anajishuhudia mwenyewe habari zake mwenyewe ya kwamba
hawezi kukumbuka kusikia udhaifu wa nafsi hata kwa muda wa robo saa
unasikia, hawezi kukumbuka maishani mwake kusikia udhaifu wa nafsi hata kwa robo saa, hawezi kukumbuka.
tangu alipozaliwa.
Unasikia, huyu ni mtu wa ajabu, aliishi miaka zaidi ya 80. Unaweza ukawazia tangu alipozaliwa alikuwa amefanyiziwa nafasi kama Daudi ndani ya, yani katika shida yake, katika shida ndani ya moyo wa Daudi kulikuwa na nafasi.
Alilala si zaidi ya masaa 6 kwa siku.
Si zaidi ya masaa 6 kwa siku, mpendo.
Akawahi kuamka kusudi apate kuanza kuhubiri saa 11 karibu kila siku huduma yake.
Akawahi kuamka tena karibia kila siku saa 11 ili aanze kuhubiri
Kila siku ya huduma yake
kila siku ya huduma yake.
alihubiri kama mara 4 kwa siku moja.
Sikiliza hizo ibada mfululizo, ingekuwa kama hii, alafu baadaye zingine zimetangulia labda mbili huko asubuhi, maana ameanza saa 11 au saa 1 labda maandalizi hapo, saa 1 anaanza ibada, saa 4 inaisha ibada, alafu kuanzia saa 5, saa 5 mpaka saa 7 inaisha ibada ya pili, labda hii ya tatu ingekuwa saa 2 usiku tena ibada ya 4. Mtu huyo
Anasema hivi kwamba katika mwaka mmoja angekuwa na wastani wa mahubiri 800.
katika mwaka mmoja angekuwa na wastani wa mahubiri 800. Kwa maana nyingine hivi, chukua 800 gawanya kwa 365 kwa siku zako za duniani katika mwaka, namaanisha utakuta kuwa kuna mara mbili na kitu angalau. Sasa kwa siku moja ilikuwa ni ibada 2 au 3 kila siku mwaka mzima. Unaweza ukawazia huyo mtu leo tunaenda kuketi naye eti ndio tutaenda kuketi naye huyu. Unajiuliza unaenda eti kuketi naye huyu?
Hapana.
Sasa utawaza kazi zake, maisha, familia, utajua wewe yeye alikuwa amejitoa kwa Mungu. Mungu alijua namna ya kuhudumia.
Amina. Alisafiri maelfu ya maili
Alisafiri maelfu ya maili.
kama walivyofanya wale wahubiri wake wazungukao huko na huko,
Alikuwa na wahubiri. Leo huduma inatakiwa izae wahubiri kama alivyofanya wahubiri wake wazungukao huko na huko,
kuipeleka injili karibu na mbali.
kuipeleka injili karibu na mbali.
Kusema kweli, Wesley alisafiri maili 4500 kwa mwaka kwa farasi.
Unasikia? Maili 4500 kwa farasi. Wazia, hizo ni maili, sio kilomita. Ukiweka hapo kilomita nakwambia ni nyingi sana.
Alikuwa anaamini katika uweza wa Mungu,
Alikuwa anaamini katika uwezo wa Mungu,
naye aliwaombea wagonjwa akiwa na imani kubwa na akapata matokeo mazuri sana.
naye aliwaombea wagonjwa akiwa na imani kubwa, akapata matokeo mazuri pamoja na watu wake aliokuwepo nao.
Amina.
Kusudi lao ilikuwa ni kuipeleka injili karibu na mbali. Unaposikia mbali, maana yake ni pamoja na nje ya nchi.
Anasema mingi ya mikutano yake iliona madhihirisho
Mingi ya mikutano yake iliona madhihirisho ya karama za kiroho.
ya karama za kiroho. Wesley hakupenda madhehebu.
Wesley hakupenda hayo madhehebu, tumeeleza mwanzoni.
Washirika wake kweli.
Katiba ya kundi la wanadamu, mwongozo wa kibinadamu, kuacha Biblia, mapendekezo na maoni ya viongozi. Yeye hakupenda kabisa hayo mambo.
Washirika wake kweli walikuwa na shirika la muungano
Washirika wake kweli walikuwa na shirika la muungano.
ambalo lilikuwa ni kundi la watu waliokuwa na mfano.
Sikiliza, shirika la muungano, kundi la muungano, wameunganika, nia zao ni moja, wameunganika.
Watu waliokuwa na mfano
Sikiliza, watu waliokuwa na mfano,
na waliokuwa wakitafuta nguvu za utauwa,
waliokuwa wakitafuta nguvu za utakatifu, kufanana na Mungu,
waliounganika kusudi wapate kuomba pamoja,
waliounganika kusudi wapate kuomba pamoja.
kupokea neno la maonyo.
Leo tumeunganika hapa tupate kuomba pamoja, alafu si tu kuomba pamoja na kupokea neno la maonyo. Tunaona Na kupokea neno la maonyo,
Na kutunzana kwa upendo,
alafu baada na kutunzana kwa upendo.
kusudi wapate kusaidiana kutimiza wokovu wao wenyewe.
Sikiliza, kusudi la hayo wapate kusaidiana kutimiza wokovu wao wenyewe.
Sharti la pekee kwa wale waliokuwa wakijiunga nalo
Sikiliza, sharti la watu ambao walikuwa wakiamini kujiunga nalo, sharti usije tu yani huruhuru eti mawazo yako ya ukoo wako ya familia yako ya babako na mama yako na mapendekezo ya familia yako, yani uje tu sharti la pekee kwa watu waliokuwa wanataka kujiunga nalo hilo kundi
lilikuwa kwamba wao wanapaswa kuwa
lilikuwa kwamba hilo sharti wao watu wanapaswa kuwa,
walikuwa na shauku ya kuitoroka hasira ijayo
yani ilikuwa sharti ni kuwa wawe na shauku ya kutoroka hasira ijayo
na kuokolewa.
na kuokola. Mpendwa, unatakiwa unaposema we ni mwaminio, ndugu dada, mimi ni mwaminio, kwanza sharti lazima tuwe na shauku na nia ya kuitoroka hasira ya Bwana ijayo, ya kuitoroka. Unajua kutoroka ni tofauti, haleluya, na kuhama. Unajua kuhama maana yake utapitia process au taratibu zote ambazo zinajulikana, lakini kutoroka, nakwambia hakuna anaweza kujua. Unaposema eti unajiandaa kwa ajili ya kwenda kumlaki Bwana au kwa ajili ya kwenda kusimama mbele za Bwana, mpendwa, unatakiwa kutoroka. Hii sio habari ya kuaga mama, hii sio habari ya kuaga baba, hii sio habari ya kuaga mke, hii sio habari ya kuaga mme, mpendwa, hii sio habari ya kuambatana kukutana na watoto, ya kwamba umeshafanya mambo yako, umeshamwambia ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa. Amekataa. Toroka, toroka, tafuta watu walio na shauku ya kuitoroka hiyo.
Amina, amina.
Haleluya. Haijalishi mtu amekusaidia nini, ilikuwa ni katika yaliyopita, sema asante, Mungu alikutumia. Lakini wakati huu ni kiwango kingine, ni wakati wa kutoroka hasira ijayo. Na toroka hasira ijayo. Pendwa, wewe kaa hapo, kaa hapo na ushuhuda wako wa kwamba ulinisaidia, ambao ni asante, lakini ni wakati wa kutoroka hasira ijayo. Unajua unaposikia ya kuwa nikaona hukumu ikawekwa na kiti cha enzi kikawekwa, na huyo ambaye ni Mungu au hakimu akaketi kwenye hicho kiti, alafu mbingu hazikuonekana mahali pake. Unaweza ukawazia ni hukumu ya namna gani hiyo, alafu ardhi nchi haikuonekana, ikatoweka mahali pake. Unaweza ukawaza hiyo hukumu ni ya namna gani? Danieli 12 mstari wa kwanza na pili nasema ya kuwa malaika huyo Michael atasimama na watu pamoja na watu wake, na wao wote waliolala katika mauti wataamka, wataamka siku hiyo, wataamka siku hiyo. Hiyo siku itakuwa ni ya taabu, mfano wake haujapata kuwepo kabla, yani tangu kuumbwa kwa nchi. Anasema ya kuwa watakapoamka hawa walalao katika mavumbi ya nchi, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele, bali wale waongozao watu wengine kutenda haki watang'aa kama nyota za angani, watang'aa kama nyota za angani. Nakwambia hapo tunaambiwa ya kwamba sharti la pekee kwa wale waliotaka kujiunga na kundi hilo, waliokuwa wameunganika ili wapate kuomba pamoja na kwa ajili ya kupokea neno la maonyo na wapate kutunzana kwa upendo, ilikuwa kila mtu awe na shauku ya kutoroka hasira ijayo.
Amina. Na kuokolewa na dhambi zao.
Na kuokolewa na dhambi zao.
Muda uliposonga mbele,
Sikiliza, walipoona tu haikuishia shauku tu kuitoroka hasira ijayo na kuokolewa na dhambi zao, muda uliposonga mbele,
anasema waliorodhesha sheria kali
Unajua kuna wanadamu wanataka kuzoea, anazoea zoea utaratibu ya, zinaorodheshwa kadiri ya muda unavyosonga, zinaorodheshwa sheria kali
zitumiwe katika kuutawala mwili
zitumie katika kutawala mwili. Wewe unataka kunani kuishi unavyotaka wewe.
Hili sio kundi la chama cha siasa, hili sio kundi la kujiunga, hili sio kundi la kuandikisha ulipe na kodi, si ulipe na nani na gharama ya kujiungia. Hapana, hii ni habari ya nafsi mpendwa, hii ni habari ya kiroho, hii ni habari ya kujisalimisha. Huku ni sehemu ya kupoteza, ya kwamba yeyote atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, ataiangamiza, na yeye atakayeiangamiza kwa ajili ya jina la Bwana na Injili, huyo ataipata.
Amina.
Mpendwa, sikiliza, zikaorodheshwa sheria kali
Zitumiwe katika kuutawala mwili kwa ukali, kwa ukali, kwa manufaa ya nafsi zao.
zitumiwe katika kuutawala mwili kwa ukali, kwa manufaa. Faida yake ni kwa manufaa, ni kwa ajili ya kuokoa nafsi.
Anasema Wesley alitambua kwamba
Wewe mpendwa unasikia, lakini Wesley alitambua ya kwamba
baada ya kifo chake
baada ya kifo huyo kiongozi, alijua akifa,
shirika hilo lingeweza kufanywa madhehebu
alijua wataorodhesha kanuni za imani.
na Roho wa Mungu awaachie utaratibu, awaachie
Roho wa Mungu anapoweka sehemu, anapofanya dhehebu, Roho wa Mungu anatoka anawaachia utaratibu.
utaratibu uliokufa.
Wamefanyika dhehebu.
Wakati mmoja yeye alisema ya kwamba
Wakati mmoja yeye alisema ya kwamba
hakuhofu ya kwamba jina Methodisti litaondoka duniani,
leo jina Methodisti hakuhofu ya kuwa hilo eti litaondoka duniani, alijua litakuwepo.
bali ya kwamba Roho huenda akaruka akaenda zake.
Lakini Roho wa Mungu huenda akaruka akatoka kwenye utaratibu huo akaenda zake.
Katika maisha yake yeye
Katika maisha ya Wesley, sikiliza mfumo huu, unapojiunga kwenye kanisa unazaliwa kwanza, unazaliwa humu, unakuwa mzaliwa. Katika maisha yake
angaliweza kupata mali nyingi sana,
angeweza kupata mali nyingi sana.
lakini hakutaka.
Pole wewe unayeangalia mali na kazi ulionayo kwamba ni ya kwako. Wesley angeweza kupata mali nyingi sana, lakini yeye hakutaka. Kwa nini?
Msemo wake alioupenda sana kuhusu pesa ulikuwa,
Alikuwa na msemo kuhusu pesa alizokuwa anapewa na Mungu. Yesu unapewa na Mungu ila za kwako. Sikiliza, watu walioitwa na Mungu, pesa sio za kwao, wanajua fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na wao wanatumia kwa uongozi wa Mungu. Jifunze mpendwa, unaposhika hela iwe 10,000, jifunze kumwambia Bwana asante, unataka nitumieje? Hata hivyo nilikuwa na wazo la kusaidia hiki na hiki, lakini wewe hasa unataka ni. Jifunze mpendwa kumuuliza Mungu kwanza, kwamba Mungu unatakaje? Msemo wake kuhusu pesa.
anasema pata zote uwezazo kupata,
Wewe fanya kazi yako uwezayo kufanya, pata pesa zote unazoweza kupata.
weka akiba zote uwezazo kuweka akiba,
Shindilia kwenye akaunti benki yako uwezazo kuweka.
kisha gawa zote uwezazo kugawa.
Halafu gawa zote uwezazo kugawa.
Ingekuwa ni ajabu vipi kwa Wesley kurudi na kuona madhehebu haya yanayoitwa kwa jina la Methodisti leo.
Matajiri kabisa.
Wao ni tajiri, tajiri mno, lakini yale maisha na nguvu za John Wesley hazipo.
Wao ni matajiri. Matajiri mno. Lakini yale maisha na nguvu za John Wesley, maisha ya kiroho, kujitenga na ulimwengu, hazipo.
Hazipo. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nifanane. Tusimame. Na Yesu nikiwa nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane naye, mimi nifanane. Mpendwa, hebu tumaanishe hivyo kwamba Bwana nisaidie, nataka kufanana na wewe. Ondolea mbali kiburi, hasira na majivuno, maisha ya kujitegemea na kushikilia maamuzi yangu, misimamo yangu isiyokuwa sawa na neno. Bwana, ondolea mbali yangu nifanane na mimi, nifanane, nifanane nawe Yesu, nikiwa nyumbani au popote, kila siku Malizia Warumi mlango wa pili mpendwa. Malizia Warumi mlango wa pili. Warumi mlango wa pili. Unasikia ya kwamba Mungu, neema ya Mungu inatuvuta ili tupate kutubu. Wakati huo kuna mtu anakaza moyo kushikilia kila ambacho anajua. Mpendwa, ni neema ya Mungu inayotuvuta ili tutubu. Soma hiyo mpendwa, kwamba unapoambiwa na mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kwako kwa mambo ya kiroho ya Mungu, wakati hata hivyo unaona kabisa anachokuambia iwe ni suruali, yeye hajavaa ya namna hiyo. Sasa unakataa nini? Si ndio anakuambia yani, haleluya, unaelekezwa kila ambacho ndicho utaratibu unavyosema, wewe unang'ang'ana. Sasa hata tu mfano umeutoa wapi sasa? Hebu soma hiyo mpendwa, tuende kuomba.
2:1.
Ehe.
Kwa hiyo wewe mtu awaye yote uhukumuye,
Ehe. Yaani mtu awaye yote unapohukumu kama ni kiburi na hukumu mwenye kiburi, na ni mwenye kiburi, hapo mpendo umeliwa. Ehe.
huna udhuru, kwa maana katika hayo umuhukumuyo mwingine
Huna udhuru. Unasikia, maana katika hayo unayomhukumu mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia.
wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana wewe umuhukumie unafanya yale yale.
Kwa maana wewe unayehukumu kwamba uzinzi unafanya uzinzi. Haleluya. Unafanya yale yale. Unahukumu uongo, unafanya uongo. Unahukumu yale yale. Huna udhuru. Ehe.
Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli
Nasi twajua ya kuwa nasi wapenda tunajua hukumu ya Mungu ni ya kweli
juu yao wafanyayo hayo.
juu ya wafanyao hayo, ni ya kweli.
Au, amina.
Ehe.
Wewe ni binadamu wahukumuye wale wafanyao hayo na kuyatenda hayo hayo mwenyewe.
Wewe ni binadamu. Ehe, wale wafanyao hayo, eti tena na yatenda hayo hayo ambayo nikiyaona kwa mwingine nasema hapana, haitakiwi, ila mimi nafanya hayo hayo.
Je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu?
Je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Swali. Ehe.
Au wa udharau wingi wa wema wake
Au tuna udharau wingi wa wema wa Mungu
na ustahimili wake na uvumilivu wake,
na ustahimili wa Mungu na uvumilivu wake?
usijue ya kuwa wema wa Mungu
Tusijue ya kuwa wema wa Mungu
wa kuvuta upate kutubu?
unatuvuta ili tupate kutubu,
Bali kwa kadiri ya ugumu wako
bali kwa kadiri ya ugumu wako
na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira
na kwa moyo usiokuwa na toba. Hiyo ni kujiwekea akiba ya hasira,
siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki, haki ya Mungu,
siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki, haki ya Mungu
atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema
Wale ambao kwa saburi ya uvumilivu katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele.
wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubalio dhuluma,
Na wale wenye fitina, wasioitii kweli, wasiotaka marekebisho, bali wakubalio dhuluma,
watapata hasira na ghadhabu,
watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu,
Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
kwa kuwa wote walioikosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa
Kwa maana wote walioikosa, wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Nakwambia mpendo, usiseme kwamba sijui. Wewe ulipotea yani pasipo kujua sheria, utapotea pasipo sheria.
Amina, na wote waliokosa wenye sheria
Hey. Na wote waliokosa, wanaojua sheria kwamba neno linasemaje, nao watahukumiwa kwa sheria.
watahukumiwa kwa sheria, kwa sababu sio wale wasikiao sheria
Kwa sababu sio tu wale wasikiao sheria
walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria
walio wenye haki mbele za Mungu, bali wale wanaotekeleza utaratibu wa neno watakaohesabiwa haki.
watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao
Maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao, wasiokuwa na sheria, wasiokuwa Kristo, Wafanyavyo mambo kwa tabia zao
yaliyo ndani ya Torati,
yaliyo ndani ya Torati,
hao wasio na sheria, wamekuwa sheria,
hao wasio na sheria wamekuwa sheria. Kuna watu tu mtaani wanasema hapana, hata Mungu hapendi hili. Wamekuwa tayari wa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
kwa nafsi zao wenyewe, Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ndio maana imeandikwa kila mtu wa Mungu amekamilishwa. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu amekamilishwa ili atende kila tendo jema. Kila tendo jema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi tutaimba kidogo baadaye tukaombe. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu yako, ndikwa una nasi kia kuitwa anasa. Tunasikia kuitwa na sauti ya marekebisho. Roho wa Mungu anataka tutii neno kwa damu yako, ndikwa nimesogea, nimesogea mtini pako, uni kwa damu yako, ndikwa ni mnyonge, ni mnyonge kweli, umenipa mipango. Usidharau, usiangalie hali yako ya unyonge. Yaani yeye hata hivyo ndiye anayetupa nguvu. Nimesogea. Mshairi anasema ni mnyonge kweli, tunakubali. Umenipa nguvu, nguvu zina Bwana. Ulivyo ni safi taka, ni utimilifu kabisa. Kwa damu yako angikwa Yesu, Yesu ni juu. Ametujulisha mape anachotaka itumai amani radhi hapa na mbinguni. Nimesogea yeye hutujuvya, yeye hutujuvya mapenzi, imani, tumaini na amani, radhi hapa na mbinguni.